Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration ama CEO wa Mr. House Building Solution. Na leo nina kitu fulani ambacho nina elimu kubwa sana kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo tega sikio ili uweze kuelewa nini nazungumza, nini leo na kusanua kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi kama ambavyo YouTube channel yetu inavyosema ya Sanuka na Ujenzi. Na kitu ambacho nimekuja nacho leo ni kwamba wadau wengi sana ambao wanafanya ujenzi huwa wanalalamika, aidha wanapoanza ujenzi au katikati ya ujenzi au mwisho wanapomaliza ujenzi, na malalamiko yao makubwa yanakuwa ni bajeti. Kwenye swala zima la bajeti, mtu unakuta anaanza ujenzi tu anakuambia da, nimeanza ujenzi nimefilisika, biashara yangu imeyumba. Kuna mtu mwingine kwa katikati na anarudia maneno hayo hayo. Kuna mtu mwingine anamaliza kweli vizuri nyumba mpaka finishing, lakini anakuwa ni mtu wa masononeko na kulalamika kwamba nimepata nyumba lakini nimefilisika, biashara yangu imeyumba. Sasa leo nataka nikusanue ni kwa nini ukiingia kwenye ujenzi unakuwa unayumba na uchumi unakuwa haupo vizuri. Kuna mambo matano ambayo ningependa leo nikueleze mdau wangu wa Sanuka na Ujenzi. Lengo na dhumuni, ukiingia kwenye ujenzi uwe tayari na hivi vitu ambavyo nitakavyokuwa nimekueleza, ili asije akakukuta, ili usije ukaingia kwenye majuto ambayo ya kiuchumi, kwa sababu tunatakiwa tujenge, lakini pia maisha mengine yaendelee. Sasa kuna vitu vitano ambavyo nitavieleza na vitu ambavyo nitakavyovieleza. Kitu cha kwanza kabisa, ukiingia kwenye ujenzi unatakiwa usome nyakati. Ujenzi ndugu zangu una nyakati. Nikisema nyakati ni swala zima la muda. Watu wengi nimejifunza pia na mimi kitu, kwa sababu kila siku napata knowledge. Watu wengi wanaingia kwenye ujenzi kwenye season ngumu, season mbaya. Ukianza ujenzi au ukifanya ujenzi ukiwa kwenye hali ya mvua, kwa maana ya kwamba mvua tukiwa kwenye season ya mvua alafu ukiwa unafanya ujenzi, ni lazima tu kuna baadhi ya vitu vitakukosti, kwa sababu makazi yetu bado hayajakuwa rafiki, miundombinu yetu bado haijakuwa rafiki ya material kufika endapo mvua zitakapokuwa zinanyesha. Kwa hiyo kuna wadau wengi sana inawalazimu kwamba washushe material njiani, alafu watafute tena mbadala wa kuyatoa yale material pale na kuyapeleka site, aidha matofali au mchanga au kokoto, kwa sababu miundombinu ya barabara mpaka kufika site inakuwa sometimes ni mtihani baadhi ya site nyingi sana. Kwa hiyo ukiingia kwenye ujenzi ikiwa kwenye season ya mvua, basi tarajia kuna cost nyingine za ziada, na hizo cost zinaweza zikawa ni nyingi sana, japokuwa unaweza ukazichukulia poa, lakini ungefanya ujenzi kipindi cha jua kali, basi hizi cost mbili tatu zingekuondoka kabisa na ungeweza kusevu pesa nyingi sana. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, zingatia nyakati na muda sahihi wa kufanya ujenzi. Lakini la pili, zingatia fundi sahihi. Nikisema fundi sahihi, maana yake ni kwamba uwe na fundi ambaye kwanza atakuwa na hofu ya Mungu, kwa maana ya kwamba asiwe fundi ambaye hata ukimwacha site unakuwa na amani. Kwa sababu kuna mafundi ukiwaacha site mara kadokoa hichi, kachukua simenti kapeleka kwa jirani, kachukua nondo kapeleka huku, kila siku unaagizwa nondo tu, kila siku unaagizwa simenti. Ujenzi hauishi, fundi anashirikiana na majirani zako kukuumiza, mara leo mfuko wa simenti umerushwa upande wa pili, mara nini. Kwa hiyo uwe na fundi kwanza mwenye hofu ya Mungu, lakini awe fundi ambaye atakayekuwa ana ubunifu na uweledi na uzoefu kwenye swala zima la ujenzi. Uzoefu ni kwamba afanye kitu ambacho kitakachokuwa bora. Nyumba ni mahali ambapo unatakiwa uishi kwa long term, yani kwa muda mrefu. Kwa hiyo asijenge nyumba ambayo baadaye itakukosti, itakuwa ni nyumba ya kulipea mara kwa mara, kwa sababu lipea na zenyewe nazo zina cost. Kwa hiyo uwe na fundi sahihi. Lakini la tatu, hakikisha unakuwa na mtu ambaye atakayekufanyia survey, mtaalamu ambaye atakayekufanyia survey. Kwa mfano, wale nasemaga mimi ninapokuja site kwako, ndio maana nilia sana mteja wangu, kabla hujachukua ramani kwangu, nije kukufanyia survey kwenye eneo lako. Japokuwa kuna gharama, msizikwepe na nini, lakini inakusaidia wewe, kwa sababu lengo la kufanya survey ni kwamba Atakuja mtaalamu na atapiga hesabu kutokana na eneo lako, mazingira ya eneo lako, atakwambia kwa nyumba hii hapa unatakiwa kuandaa kiasi kadhaa, matirio haya haya haya, idadi ya matirio pamoja na gharama za ufundi. Kwa hiyo lazima uwe na mtaalamu ambaye atakayekuja kufanya survey. Kwa mfano, unaweza ukanialika mimi kwenye jambo lako, na survey inafanya bei rahisi tu, inategemea na umbali na wapi nakuja, sababu kila sehemu kuna bei yake. Na ninapokuja ndo kama hivyo unapata faida ya kujua unatakiwa uandae shilingi ngapi. Kwa hakuna ujenzi mzuri kama wa kujua ujenzi wako unagharimu kiasi gani kabla haujaingia kwenye ujenzi wenyewe. Kwa hiyo la tatu ni uwe na mtaalamu wa kufanyia survey. Lakini la nne, acha kutumia material ya bei rahisi. Tunapokuja kwenye swala la ujenzi, kuna vifaa vya aina mbalimbali. Vifaa vinatofautiana bei kulingana na quality na ubora wa kifaa chenyewe. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kupenda kutumia vifaa vya bei rahisi, yani material ambayo ya slope slope sana, utakuwa ni mtu ambaye unailipia nyumba yako kila siku, kwa sababu material utakayokuwa umeyatumia sio bora kwenye swala zima la ujenzi. Kwa hiyo hakikisha unatumia material bora. Usikutane na fundi akakwambia hii haina shida bwana, inawezekana. Hapana, hakikisha yale material unayotumia yana viwango na ubora mzuri. Hilo ni la nne. Lakini la tano, kusanya waste zote. Nikisema kusanya waste zote, mafundi wanapokuwa wanafanya ujenzi wana kawaida ya kutupatupa vitu. Unakuta fundi anakuagiza mbao, wakati kipande cha mbao ambacho angeweza kuunga kipo, ila kwa sababu mafundi wana utaratibu, wanapenda tu kuona kitu kipya kimepatikana, na wenyewe mafundi hawanaga huruma, kwa maana kwamba hawamhurumii bosi wao, wanaagiza tu. Kwa wakati mwingine unapoona fundi ana waste ambayo ameikata, aidha mbao au nondo, chukua kile kipande kihifadhi, au kama wewe mwenyewe uko busy, una mtu wako ambaye anasimamia site foreman wako, ambie hakikisha hizi waste zote, vipande ambazo fundi wanakata mbao, sio nondo, tofali zile ambazo unaona kabisa hii tofali inaweza ikajenga, hifadhi sehemu, kwa sababu mafundi hawana ustaarabu huo. Wao wanachokiwaza ni kujenga material ya kati au kuagize tena. Kwa hiyo hakikisha zile waste ambazo zinabaki kwenye ujenzi wako unazihifadhi kila siku jioni. Kesho asubuhi fundi akija akikwambia nataka kitu fulani, naambia fundi hii haiwezekani, tukaunga hapa tukanani. Fundi akikuzoea hivyo, ukimzoesha hivyo, anajua kabisa yupo kwenye ujenzi na mtu ambaye anazingatia uchumi na material yake. Kwa hiyo vitu vitano hivi ukizingatia, mdau wangu, basi ukiingia kwenye ujenzi utakuwa unapeta tu, kwa sababu unaelewa technique na njia zote za kufanya ujenzi wako uwe rahisi. Mimi naitwa Mr. House Decoration. Ofisi zetu zipo Mbezi Malamba Mawili. Ukituhitaji tupigie kwa simu namba 0659877756. Lakini pia nikuombe mdau wangu, kama bado hauja subscribe, fanya subscribe.